Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kwa taarifa niliyoipata, kolabo kati ya Zuchu pamoja na Dvoice imekuwa ni miongoni mwa kolabo ambazo zinafanya vizuri sana. Baridi ni ngoma ambayo imeimbwa kati ya Dvoice pamoja na Zuchu, na tunaona ngoma hiyo imeweza kuwapa naweza kusema kwamba imeweza kuwapa furaha kubwa sana, hasa tunaona inavyofanya vizuri katika digital platform mbalimbali, ambapo kuna digital platform ambayo kwa mfano tunaona hii digital platform ya Audiomack au sio, kuna Boomplay. Sasa nimepata taarifa kwamba ngoma hii inafanya vizuri sana, wameweka rekodi mpya, na ambapo tunaona cha kwanza hii ngoma ni namba moja trending song katika upande wa Boomplay, ambapo tunaona kupitia timu Zuchu pamoja na mashabiki wameweza kusema kwamba Baridi is trending on Kenya. Maanake kule nchini Kenya kwenye upande wa Boomplay ngoma hii inashika namba moja. Kwa maanake ni rekodi mpya ambayo Zuchu anaiandika katika upande wa Boomplay huku akishirikiana na Dvoice. Lakini pia tunaona mashabiki wamekuja hapa wamepiga makofi makofi, kaandika this is amazing, lakini pia wangesema Zuchu ni hatari. Ukiachilia mbali na hivyo, tunaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri katika upande wa YouTube. Kwenye upande wa YouTube bana, kuna vita kali sana, ambapo tunaona upande wa nchini Kenya, yani kwa nchi ya Kenya ngoma hii inashika namba moja. Inashika namba moja, afu akaandika Baridi is the trending music in Kenya on YouTube. Afu akaandika pia Inama nayo pia ina trending, afu akaandika keep stream. Manake ukizungumzia kuna ngoma mbili hapa, kuna Inama pamoja na Baridi, zote hizo zina trend. Lakini pia tunaona kwa nchi ya Kenya tunaona kule mashabiki wameonekana wakisikiliza sana ngoma hii mpya ya Zuchu, na naweza kusema kwamba Zuchu ameweka rekodi kuingiza ngoma mbili katika top 3 upande wa YouTube Kenya. Hii inaweza kusema kwamba ni kitu kikubwa, na naweza kusema kwamba inamsaidia Zuchu kuongeza profile yake, na huku tukiangalia pia kuna magoma makali ambayo yanakuja huko mbele. Mmoja kaandika Zuchu ni fire, yani angekuwa anatoa ngoma kila mwezi kama Marioo, Zuchu angekuwa mbali sana. Kwamba angekuwa anatoa ngoma kila mwezi kama Marioo angekuwa mbali sana, au sio bana? Kwa hiyo tunaona ngoma hii inafanya vizuri, lakini pia cha kufurahisha kabisa ni kwamba ngoma hii inafanya vizuri zaidi katika mitandao mingine, lakini hapa nazungumzia kwenye upande wa YouTube pamoja na Boomplay. Sasa ukienda ukitazama kabisa katika upande wa Boomplay au sio, kwenye upande wa Boomplay ngoma hii ya Zuchu wameweza kusema kwamba hii ngoma imekuwa ni ngoma kali, afa kaandika ndio ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi katika upande huu wa Boomplay, au sio, huku wakishindana sana na Harmonize, ambapo tunaona kwa upande mwingine Harmonize alikuwa anawakimbiza sana, au sio, anawakimbiza sana Zuchu pamoja na Dvoice, kwa sababu tunaona ameshikilia namba moja kwa muda mrefu sana, au sio, ameshika namba moja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa nchini Kenya inaonekana kabisa kwamba hapa naweza kusema kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kule Kenya wana mashabiki na mashabiki hao ndio wanaowafanya wasanii hawa kushika namba moja. Kwa sababu bila mashabiki na bila kufanya kazi nzuri huwezi kufanya vizuri katika platform zozote. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, ye mwenyewe Zuchu anazungumzaje kuhusiana na hili jambo? Ameonekana kuwa na furaha sana na pia ameonyesha furaha yake kwa mashabiki zake kutokana na yanayoendelea. Lakini kingine ni kwamba Dvoice ambaye ndo mwenye ngoma, kwa sababu tunaona hii ni collaboration ambayo ameshirikiana kwa mara ya kwanza na Zuchu, na naweza kusema kwamba imesaidia sana imesaidia sana Dvoice kukua kimuziki. Kufanya kazi na Zuchu sio mchezo, kwa sababu tunaona Zuchu ni msanii mwenye kiwango kikubwa sana hapa Tanzania na ni msanii wa pekee wa kike ambaye anaifanya tasnia ya muziki wa Bongo Flava kwenda mbali, kwa sababu tunaona ana mashabiki, au sio bwana, ana mashabiki kibao sana. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Dvoice kufanya kazi na Zuchu kiukweli inafanya mambo kuwa mazuri zaidi. Kuna haka ka clip ambako tunaona kama ni vikatuni ambapo tunaona Zuchu kama alikuwa mrefu afu Dvoice amekuwa mfupi, alafu tunaona kama wanacheza hivi ngoma ya baridi. Maoni ilikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika, wewe umejuaje mie dada? Hawezi kupinga namna hii. Kazuchu ka sweet kakiwa kama hivi. Mwingine kaandika tall Zuchu mrefu kuliko Dvoice, alafu tall anafanana mwili na Zuchu. Mwingine akaandika Dvoice kama mrembo kuliko Zuchu. Just know that it has happened, our girl is tall, kwamba imetokea tu msichana wetu ni mrefu. Mwingine sema this is so cute, I'm smiling sitting in my call office New York where with is a real baridi, kwamba huyu bwana yuko kule nchini Marekani na anasikiliza baridi. Mwingine akaandika ndo hapo, mbona amekuwa mfupi ghafla, hate ingine imebaki huko. Mwingine akaandika kitu ambacho sio cha kawaida, alafu mmetolewa mapacha eti hicho kizuchu kina ashuo kuliko Zuchu mwenyewe. Mwingine sema wewe ushaona wapi sikio likizidi kichwa mzee? Yani wapi ukaona sikio linazidi kichwa? Maanake yeye Dvoice hawezi kumzidi Zuchu. Mwingine anasema kwamba da, kumbe watu huwa wanadai urefu wao, mbona Zuchu mrefu hapo? Imewezekanaje? Tangu lini Zuchu akawa mrefu kuliko Dvoice? Watu wa AI, please be a little bit realistic. Kumbe Dvoice ni mfupi kuliko Zuchu. Mbona kwenye katuni Zuchu amechukua urefu wa Dvoice? Mwingine anasema haiwezekani kwa kweli. Mwingine akasema hey, lakini na wewe umemzidi uzuri Zuchu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maoni ya mashabiki, lakini pia tunaona walitoa challenge ya hii ngoma ya baridi, ambapo tunaona hiyo challenge kwa namna moja ama nyingine ndio maana ikatoa vile vile vikatuni na inaonyesha kabisa kama Zuchu alikuwa mrefu kuliko Dvoice. Kwa hiyo tunaona maoni katika bora mwana ungetua mwingine sema huyu Zuchu miaka inaenda kuzaa au sio? Mmoja kaandika Zuu mzuri kweli kweli. Mwingine akasema kwamba yani sisi watu warefu tukichezaga basi ni noma. Umwezi Zuchu wewe mtoto mng'ara. Mwingine kaandika mke wa aliyekuleta mjini, yani ni mke aliyekuleta town. Mmoja kaandika ni muda anyway, kumbe Dvoice ni mfupi kuliko Zuchu. Mmoja kaandika kwamba naomba hela tena kwa Dvoice. Mwingine akasema wala peremende bana. Mmoja kaandika hicho kichwa anavyokirusha utadhani vile mama ndege. Mwingine anasema mshua umeua, akisema mshua umeua. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.